A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-aziz, Kaf ha ya ain sad. Kaf ha ya ain sad. Tukiendelea na tafsiri yetu ya Suratu Maryam ambayo ndio sura ya ndiyo aya ya kwanza tuanza kuitafsiri. Na sura hii tumesema jina lake laitwa Maryam, na kuna wengine huita suratu ya Kaf ha ya ain sad. Na hii ni katika miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika sura hii imeteremka Makka, isipokuwa wengine wasema ile aya tusida ndio imeteremka Madina, na wengine sema wa minkum ila wariduha imeteremka baada ya hijra min al-Habasha, kugura kutoka Habasha. Na aya zake nimesema wengine sema ni 98 watu wa Iraq na Sham, na wengine sema watu wa Maka ni 99, na watu wa Madina wasema zote mbili 98 na 99. Katika msahafu imeandikwa 98. Sura hii kwa hakika tafsiri yake ni katika tafsiri kubwa sana. Kaf ha ya ain sad. Sura hii ina mambo makubwa sana. Wanazuoni katika kutafsiri kama kina Jalalaini na wengineo husema Allahu alamu bimuradihi, Mwenyezi Mungu ajua mapendeleo yake, yani Mungu ajua tafsiri yake. Hii ni kaf ha ya ain sad. Na wengine wasema ni katika zile mutashabihat, ni katika zile aya ambazo kwamba mutashabihat, ambazo kwamba hizi hakuna mwenye kuzijua isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni ndiyo katika sura hii ambao ni suratu Kaf Ha Ya Ain Sad. Na kila mwanachuoni ametoa tafsiri zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuonesha miujiza ya Qur'ani aliteremsha harufu kama hizi kwa sababu Waarabu walikuwa ni watu wa lugha sana, kwa mashairi, kwa khutba, kwa inshai na mengineo. Tosheka kabla ya haji walikuwa wakikusanyika katika suku ya Ukadh iliyoko njiani ya kwenda Maka kutoka Madina, na wakijadiliana mwezi mzima. Waarabu wamekaa wanazungumza mashairi na hutuba na insha, yani kila mtu anaosha hodari wake wa Kiarabu. Na Mwenyezi Mungu ni miujiza huiteremsha kwa watu, kila mtu kwa namna zake. Wakati wa Nabii Musa walikuwa watu wakipenda sana mambo uchawi na uganga na masehri. Akaja Nabii Musa akazibatilisha seheri zao zote na uchawi wote na uganga wote, kwa fimbo tu ikafanya kazi. Wakati wa Nabii Isa watu walipondokea sana katika utabibu na udaktari na kupoza maradhi. Akaja Nabii Isa akaupoza maradhi ambao wao wenyewe hawezi, yuhyil mauta, waliokufa kuwahuisha wakashindwa, yubriul akmaha wal abrasa, mtu aliozaliwa kipofu ama tongo akimpoza mtu mwenye balanga. Akawa Nabii Isa ni tabibu mkubwa kuwashinda wao kuhuisha waliokufa. Hata tabibu gani, hata daktari gani hawezi mambo hayo. Na Waarabu na wao wakaanza ni watu wa lugha, wakipenda sana lugha, kwa sababu hakuna lugha iliyokuwa fasaha kama lugha ya Kiarabu. Ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio imeteremsha Qur'ani. Angalia Qur'ani, kila kizuri ndio imeshuka katika Qur'ani. Mwanzo Sayyidina Jibril ndio mtukufu wa malaika, ndio ameteremka na Qur'ani. Nchi tukufu ni Maka, ndio Qur'ani imeteremka Maka. Kiumbe mtukufu ni Mtume Muhammad, ndio ameteremshiwa Qur'ani. Lugha tukufu ni lugha ya Kiarabu, bilisanin arabiyin mubin. Yani Mwenyezi Mungu asema Qur'ani tumeiteremsha kwa ulimi wa Kiarabu uliokuwa wazi, uliokuwa fasaha. Hakuna lugha fasaha, hakuna lugha tamu, hakuna lugha kubwa Hakuna lugha mzuri, hakuna lugha kupendeza kama Qur'an. Na kama kulikuwa kuna lugha nyingine, basi Mwenyezi Mungu aliteremsha Qur'ani kwa lugha nyingine. Kisha Mwenyezi Mungu akaona hakuna mwezi mtukufu kama mwezi wa Ramadhani, akaiteremsha Ramadhani. Kisha Mwenyezi Mungu akaona katika Ramadhani hakuna usiku mtukufu kama usiku wa Lailatul Qadri, akaiteremsha Lailatul Qadri. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Sasa hapa tuangalie utukufu wa Qur'ani, utukufu wa Laila, usiku wa Lailatul Qadri, utukufu wa Ramadhani, utukufu wa Maka, utukufu wa Mtume, utukufu wa Sayyidina Jibril, utukufu wa lugha ya Kiarabu. Mwenyezi Mungu katika hikma zake kana kwamba anawaambia nyinyi Waarabu, hata kama nyinyi mafasaha mwajua Kiarabu, nitakuja kuwaletea maneno nyinyi wenyewe mtakuwa hamjui maana yake wala tafsiri yake. Wajua kaf ha ya sad ina ajabu sana hii. Kwa sababu hii Allahu a'lamu bimuradi, Mungu ajua zaidi mapendeleo yake nini. Kivipi? Kwa sababu mtu akiombea nipe i'rabu ya kaf ha ya sad, mwambie Allahu a'lam bimuradi. Nipe tafsiri, Allahu a'lam bimuradi. Nipe maana yake, Allahu a'lam bimuradi. Nipe nahwu ilipotumika, Allahu a'lam bimuradi. Nipe balagha ilipotumika, Allahu a'lam bimuradi. Yani kila kitu Allahu a'lamu bimuradihi, basi ndio tafsiri yake, ndio maana yake, ndio nahwu yake, ndio balagha yake, ndio kila kitu. Na Mwenyezi Mungu amefanya sampuli namna hii, akaziteremsha hizi harufu ambazo kwamba hizi harufu ziko katika Qur'ani tukufu kuanzia kwa alif lam mim. Yani ya kwanza ni alif lam mim. Hii ni alif lam mim, wanazuoni katika bahthi yao kutafsiri asema Allahu a'lam bimuradi, japo wengine wamesema hii ni alif lam mim, kila moja ni katika majina ya Mungu. Alif Allah, Lam Latif, Mim Majid. Wengine wasema hivyo. Wengine sema alif lam mim maana ana Allahu a'lam, yani imechukuliwa harfu moja moja. Alif ana, lam Allah, mim a'lam, ana Allahu a'lam. Na wengine semaje? Imetukua majina ya watatu. Alif Allah, lam Jibril, maana harfu ya mwisho ya Jibril, mim Muhammad, kana kwamba Qur'ani tumemteremshia Muhammad. Kwa hiyo hii ni alif lam mim. Kisha harufu ya mwisho ikakoma katika nun. Nun hapo ndio tukakoma mahali kama hapo. Hizi zaitwa hurufu hijaa. Na kwa nini harufu hizi zaitwa hurufu muqatta'a? Harufu za kukatwa. Tena muqatta'a, hakusema maqtu'a, muqatta'a, yani kuna taklifu. Yani ukisoma harufu hizi hufai kuziunganisha. Angalia baina alam nashra, alam tara na alif lam mim, utaona uandikwa vile vile tu, alam tara, alam nashra, alif lam mim, lakini ile huunganishwa alam nashra, alam takini hini wasema alif lam a alif lam mim. Umeona alif lam mim, alif lam ra, alif lam mim ra, twa sin, twa ha, yasin, twa sin mim, kaf ha ya ain sad, sad, qaf, nun, yasin. Sasa hii ndiyo maana yake, na hizi ni 29 katika Qur'ani. Kuna sura 29 zimeanza kwa harufu, lakini katika hizo harufu 14 zimetumika. Hapo kumetumika harufu 14. Ndio yule mmoja akatunga maneno mafupi tu kueleza hizi harufu 14 akisema sirrul hakim, nasul hakimi lahu sirrun qati'. Asema nasul hakimi, nasi ya Mwenyezi Mungu, lahu sirrun qati', kuna siri ya kukata. Yani hapo kuna siri ambayo Mwenyezi Mungu ameitumia. Maana harufu hapo zimetumika harufu 14. Na hizo harufu 14 zinaitwa alhurufu nurania, harufu za nuru.
Na zibakiao hurufu dhalma, yani harufu za kiza, hurufu dhulma, yani harufu za giza. Hizi ni harufu nurania, na hizi zimekusanya harufu zote zilizoko katika tajwidi. Katika tajwidi kuna idhari, hapa ziko idhari, kuna ikhfai, hapa ziko ikhfai. Katika hizi harufu 14 kuna idghamu, ziko mahali kama hapa, kuna qalqala za kugongwa ziko hapa, kuna za zile jahari, kuna za rekhwa, kuna shida, kuna zote harufu ambazo kwamba ziko ndani ya Qur'ani ziko hapa. Ndio ukaambiwa nasul hakimi lahu sirrun qati, nasi ya Mwenyezi Mungu ndani yake kuna siri yenye kukata. Nasul hakimi, angalia hapa, wajua watu wa tajwidi hutaja maneno kisha ndio ukapata zile harufu. Kama utaona katika idhari ukwambia akhi haka ilman hazahu ghairu khasir, akhi haka ilman hazahu ghairu khasir, ndugu yangu tukua elimu ikusanye pesa wazee. Yani watu wa tajwidi hutaja harufu maneno kisha ukatoa, hata watu wa qiraa. Sasa mwanzo tuingia katika kafa ya swad kitajwidi, kisha ndio tuingie kitafsiri na tuingie kimaani na tuingie namna gani inavyosomwa kiqiraat. Tajwidi katika hizi awailu sura, hizi mukatwa make za kukatwa husoma elfu moja, hizi zaitwa awailu sura, mwanzo wa sura. Tumesema hizi ziko 29 ndio mwanzo wa sura, na harufu zilizoandikwa ni 14. Kuna sampuli tatu. Kuna harufu haivutwi kabisa, kuna harufu vutwa haraka mbili, kuna harufu vutwa haraka nne. Harufu ambayo kwamba hizo harufu 14, kuna harufu haivutwi ni alifu. Tunaona alif lam mim, useme alif, alif lam mim haivutwi. Kuna harufu zinavutwa haraka mbili, hayyun tahur, yani he ye twe he ra, tusoma ilmu tajwidi. Hayyun tahur, hizi zavutwa harufu mbili, kama mfano ha, umeona ndio hamim, ye kaf ha ya, twe twa he twa ha, re alif lam ra. Yani hizi zavutwa haraka mbili, yani utahesabu vidole mara mbili tu, ha twa ha. Tufundisha tajwidi sasa, alif lam ra. Kisha kuna sampuli ya tatu zavutwa sana, hizi ndio nyingi. Kuvutwa harfu moja ni moja alifu, harfu mbili ni tano, hayyun tahur, he ye twe he re. Kisha zibaki yao tisia ni hizi naqaswa asalukum, naqaswa asalukum, imepungua asali yenu. Nun kaf sad ain sin lam kaf mim, naqaswa, naqaswa asalukum, naqaswa asalukum. Hapa kuna sita, kisha kuna hizo naqaswa asalukum. Naqaswa asalukum make nuni yavutwa, nun kaf naqa qaf haraka nne ama haraka sita, swad swad ain ain sin ya sin, gale ya sin, sema ya sin, utakosea ya sin. Lam alif lam mim, haraka sita ama nne. Nazkasu asalukum, kaf kaf mim alif lam mim. Hizi ndio mwanzo kitajwidi, na usomaji wake una qiraa ambayo kwamba hutumia katika kusoma harufu kama hizi. Hizi harufu husomwa qiraa chetu ambao ni qiraa cha Hafs. Qiraa chetu tukisoma harufu kama hizi huwa tunasoma kaf ha ya ain sad, kaf ha ya ain sad. Katika wasomaji wengine husoma vingine, kama mfano Abu Amri tuko katika qiraa akisoma husema kaf he ya ain sad, Abu Amri huyo. Ama Shami na Khalaf na Hamza hupondoa yeye peke yake, kaf ha ye ain sad.
Ama Shoba na Kisai hukupondoa he na ye. Kaf he ye ain sad. Ama Warshi husifanya taklili, hufanya uchache, husema kaf hi yi ain sad, kaf hi yi ain sad. Angalia sisi katika kiraa chetu ni cha fataha, alif ba ta tha jim ha kha dal dal ra sa. Lakini sisi tutatumia kiraa cha wengine, tutatumia kiraa cha Kisai, tutatumia kiraa cha Hamza. Utaona alif b t th. Hizi si kiraa zetu, hizi kiraa za wengine, lakini zimezoeleka kwetu. Ukitaka kusoma kwetu kisawa sawa ni usome alif ba ta tha, lakini wengine husoma alif b t. Kila harufu ya kuvutwa huifanya huipondoa. Ndio mtu ataweza kusomea, atasikia wadhuha, wadhuhe, wadhuhi, zote hizo wadhuha, wadhuhe, wadhuhi ni qiraa. Wanasema amekosa bwana, ni qiraa. Wallaili idha saje, ma waddaka rabbuka wama qale, ma waddaka rabbuka wama qali, ma waddaka rabbuka wama qala, zote tatu. Washamsi waduhaha, washamsi waduhiha, washamsi waduhiha, zote ziko. Wallaili idha yaghsha, wallaili idha yaghshi, wallaili idha yaghshi. Hata ile bismillah majereha, sisi katika mswafu wetu tumepondoa hiyo tu bismillah majereha, lakini kunao bismillah majereha, bismillah majriha, bismillah majraha, zote majraha, majereha, majriha, zote usoma. Wala mtu hizi ni qiraa. Kuna qiraa 14, 10 zimekubaliwa, 7 ndio zinazotumika. Kwa hiyo kuna wasomaji ambao wanasoma kinamna zao. Usione mtu amesoma vibaya, kosa. Hata Abdul Basit mwana mara nyingine anasema nini? Wama huwa ala alghaib bidhanin, ni qiraa kile cha Abu Amri. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan, qiraa hicho. Yani huja kufanya idgham hizo. Idha shamsu kuwirat, idha shamsu kuwirat, zote katika qiraa hizo. Hizo ni mambo ya usomaji wa qiraa. Sasa hii ndio upande wa usomaji. Na katika kusoma wasomaji wote huunganisha kaf ha ya ain sad, isipokuwa Abu Jafar huyu ndio fanya sakta kaf ha ya ain sad, yani simama simama, lakini wengine wote upondoa. Sasa tutakisoma ni kaf ha ya sad, harfu zote tavuta isipokuwa he na ye ndio huvuti. Kafu utavuta, aini utavuta, swadi utavuta, kwa sababu nakaswa asalukum. Kaf ha ya ain swad. Yani yataka ujue ile kafu utavuta, utafanya vidole mara nne hivi, ima utavilaza ama utasimama. He utafanya vidole mara mbili, kaf ha. Ye utafanya vidole mara mbili, aini utafanya vidole mara nne, swad utafanya vidole mara nne mpaka sita za kufanya. Waweza kufanya nne mpaka sita. Mfano tufanye nne, kaf sita, kaf he fanye mbili, ha ye fanye mbili, ya kaf ha ya ain fanye nne, ain fanye sita, ain swad tufanye nne, swad tufanye sita, swad. Umeona hiyo ndio. Kwa hivyo tumeingia katika tajwidi na tukaingia katika qiraa. Sasa tuingia katika tafsiri yake nini? Hii ni kaf ha ya ain swad. Hii ni tafsiri yake. Tumesema Allahu alamu bimuradi, Mwenyezi Mungu ajua amependelea nini, lakini wanazuoni wakaona tufanye searching tuangalie maana yake nini. Mwanzo tujue ni hekima gani ya Mwenyezi Mungu kuleta harufu kama hizi, harufu moja moja, harufu mqatwa.
Maana yake wale makureshi, wale makafiri waliwazia watu wasisikize Qur'ani, wakamwambia la tasma'u li hadha alquran walghaw fi la'allakum taghlibun, msisikizeni ni Qur'ani, ipuzeni nyinyi mtashinda. Maana makafiri walijua mtu yote akisikiza Qur'ani huathirika na Qur'ani. Qur'ani humjia ndani ya moyo. Kama si Muislamu husilimu, kama ni Muislamu ungiwa na imani, kama ufanya maasi utubia. Yani umrudisha kwa Mwenyezi Mungu ni Qur'ani. Wakaona sasa ni Qur'ani huathiri katika nyoyo za watu, basi Mwenyezi Mungu akawaletea vitu ambao kwamba za ajabu, ambao paka usababisha wao wasikize, paka makafiri kabidi wasikize, maneno gani kaf haya sa maneno gani haya yametumiwa hapo. Ika sasa hizi harufu hizi zikawa zinavutia watu, wakisikia harufu hizi huvutia. Hii ndio sampuli ya kwanza. Hii ndio hikma ya kwanza, hizi harufu zikavutia watu. Hikma ya pili, makafiri walisema Qur'ani si ya Mungu. Mushrikini walisema Qur'ani si ya Mungu, ati hakuteremsha wahi. Basi Mwenyezi Mungu kama si ya Mungu, ya binadamu, tutawaletea maneno ambayo muone kama binadamu wataweza kuyatafsiri haya, au binadamu washatunga haya, ama binadamu washaleta mfano wa maneno haya. Utaona hakuna. Na ndio utaona ajabu katika hivi harufu nyingi, baada yake utaja mambo ya Qur'ani nyingi. Utaona alif lam mim dhalika alkitab, alif lam ra tilka ayatul kitab, tasin tilka ayatul Qur'ani. Yani kana kwamba Mwenyezi Mungu anawaambia haya maneno ni ya Mungu na nyinyi hamuwezi kuyaleta maneno kama haya. Haya maneno ya Mwenyezi Mungu peke yake. Hii ni kuonesha kushindwa kwa wale watu ambao kwamba wenye kupinga wa kuleta mfano wa hini. Waarabu wakatoa mkono, wakaona kweli sisi hatuiwezi, hii ni Qur'ani. Katika harufu hizi tumesema ni harufu 29. Leo utazihesabu katika mswahafu. Hii ni homework pia, angalia hizi harufu zilizoanza harufu 1 na 2 na 3 na 5, utaona ziko 29. Na harufu zilizotumika ni 14. Harufu ni 29 na zilizotumika ni harufu 14. Sasa kivipi 29 na kivipi 14? Yaani kuna sura 29 zimeanza kwa harufu moja moja, harufu muqatta awali sura. Na katika hizo harufu 29 harufu zote zilizotumika ni harufu 14. Alifu, he, ye, twe, he, re, nuni, kafu, swadi, aini, sini, lamu, kaf, mim. Hizi harufu 14 hizi. Alif, he, ye, twe, he, re, nun, qaf, swad, ain, sin, lam, kaf, mim. Imetumika harufu hizi: alifu, he, ye, twe, he, re, nun, qaf, swad, ain, sin, lam, kaf, mim. Harufu hizo zimetumika. Na katika hizo 29 kuna sura 13 zimeanza kwa alifu na lam. Kuna sura 13, kuna alif lam mim, alif lam ra, alif lam, harufu sura 13. Na zimeanza kwa he na mimu ni 7. Zile hamim ziko 7. Katika Qur'ani hamim ni 7. Zenye zitajami yake ni hawamim. Hizi ukisoma Mwenyezi Mungu hukulinda na moto. Kisha kuna zilianza kwa twe, zilianza kwa twe ni 4. Twaha, Twasin, Twasimim. Hizo ndo zilianza Twasin, Twasimim, Twaha. Hizi zimeanza harfu 4 make. Kuna Twaha, kuna Twasin, na Twasin na Twasimim. Kuna ilianza kwa kaf ni moja. Kaf haya sasa ndio hii. Kuna ilianza kwa ye ni moja, Yasin. Kuna ilianza kwa swad, swad. Kuna ilianza kwa kaf, kaf moja.
Kuanza kwa nuni ni moja, ilianza kwa nuni ni moja, ilianza kwa kafu ni moja, ilianza kwa swadi ni moja, ilianza kwa ye ni moja, ilianza kwa kafu ni moja, ilianza kwa twe ni 4, ilianza kwa he na mi ha mim 7, ilianza kwa alif lam mim ni 13. Kwa hivyo hizo 13 na 7 ni 20, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Zote ukijumlisha ni 29. Alifu na lamu 13. He na mimu 7 zimekuwa 20. Twe ni 4 imekuwa 24. Kafu 1 25, B 1 26, Swadi 27, Qaf 28, Nun 29. Hizi ndio mwanzo. Na mwanzo imeanza kwa alif lam mim suratul Baqara, na mwisho ikakoma katika Nun wal qalami wa mastur. Kwa hivyo ni sirrum fil Quran. Ndio wanazuoni wakasema lillahi fi kulli kitabin sirrun, yani kila kitabu kina siri. Fi kulli kitabi siri. Na kitabu cha Mwenyezi Mungu siri ya Qur'ani ni hizi harufu. Ukitaka siri ya Qur'ani ni hizi harufu ambazo kwamba ni mutashabih, mtu hawezi kuzijua maana yake. Na harufu zote hizi ya 29, sura 29 zimetumika harufu 78. Ukizihesabu zote ni 29 zimetumika 78, yani zimetumika harufu 78 katika sura 29 ambazo kuarika ni sura 14, maana nusu yake. Harufu za alifu b ni 28, basi zimetumika nusu yake, na zote huwa zina maana yake. Ndio kaambia likuli kitabi siru wa siru alqur'ani fawatihu, kila kitabu kina siri na siri ya Qur'ani ndio hizi harufu za mwanzo, hizi ndio zina siri. Na tutaeleza mfaida gani ya hizi siri, hizi harufu za mwanzo hizi. Hizi zina siri, zina faida nyingi sana. Hasa hii ni sura ambayo kama unasoma Kaf Ha Ya Sad ndio ina siri kubwa sana. Kwa hiyo tumeelewa kwa kuwa harufu zilizotumika ni 78, sura zilizoanza ni 29, harufu bila kukaririka ni harufu 14, nusu ya harufu ya alifu b. Maana alifu b harufu zake ni 28. Alif B T F J E, ama alif ba ta tha jim ha kha dal dal ra za sin shin sad dha ta la ain ghain fa qaf kaf lam mim nun waw ha lam alif hamza ye wa salam. Hii ni lam alif na hamza zimetumika. Lam alif ni lamu na alif na hamza imetumika kwa alifu. Hizi ndio harufu. Ndio tutakumbuka kisa cha yule mmoja mwalimu akimsomesha mwanafunzi, basi akisomesha alif b t f, alipofika lam alif hamza, ule mtoto akasema babe, hamza babe, akamchapa yule mwalimu. Mwisho akamwambia wewe mtoto, mimi kwambia Hamza Hamza, wewe sema babe. Akasema la, huyu Hamza ni babangu, ameniambia nisimuite kwa jina lake, basi mimi muita babe. Kwa hivyo alif b, na kila alif na kila harufu ina maana, kila harufu ina maana, na kila harufu ina siri, na kila harufu ina namba. Hizi zina namba yake. Zile za alifu b mbali kuna na namba nyingine za abjad, hisabu aljumal, hisabu za abjad. Ukiangalia katika juzu, angalia juzu ya amma kabla ya alhamdu utaona umeandikwa tammat, baada ya tammat kumeandikwa zile abjadia, abjad, hawaz, hutti, kaliman, safas, qarashat, dhadha, utaziona hapo. Yani ukiziangalia utaziona hizo. Kila harufu ina namba yake, na ile namba ndio siri. Wenyewe kwambia asiru fil adad, siri iko katika idadi. Hata majina Mwenyezi Mungu itakujua siri yake, angalia idadi yake ndio usome jina la Mungu. Angalia mfano kama ya Latif, hii ni Latifu katika kihesabu ni 129, ndio Latifu, ndio siri ya Latifu. Ukisoma soma 129. Ama ukitaka hesabu kubwa soma mara 1000. Ama ukitaka hesabu kubwa piga 129 mara 129 utapata hesabu yake. 129 mara 129 times mara 129 ndio utapata hesabu yake. Kila harufu ukiziangalia katika zile abjad utaziona zote zina maana yake na zote zina siri yake. Zote hizo utaziona zina siri. Kama mfano hii ni kaf ha ya sad, kihisabu ni 195.
Kihesabu kaf haya sad ni 195. Kafu 30, he ni 5, ye ni 10, aini ni 70, swad 8. Wala si hesabu za falaki, ni hesabu zenyewe za asiru fil adadi. Angalia katika juzu ya amma utaona imeandikwa. Sasa ile juzu ya amma ni falaki pia. Ukisema ha mim ain sin kaf ni 278, sababu he 8, mim 40, aini 70, sin 60, kafu 100. Ukisema la ilaha illa Allah 165. Ukisema subhana 121. Ukisema mubin 102. Ukisema Allah 66. Ukisema latif 129. Ukisema salam 131, tuna wengine magari yao tukia 131. Ukisema qawiyu 116. Ukisema matin 500. Na ndio utaona ile bismillahir rahmanir rahim watu wengine wanakuandikia 786. Bismillahir rahmanir rahim katika hesabu yake ni 786. Na hii ni 786 ina siri. Maana ukiwa na haja ukisoma bismillahir rahmanir rahim mara 786, Mungu ukutimizia haja yako. Ukiwa na haja soma bismillahir rahmanir rahim mara 786, ama soma mara 1000. Na wengine wakosea kwambia hiyo 786 bismillahir rahmanir rahim, ikiwa wataka mke wako akupende ama mume wako akupende, badala ya kwenda kwa mchawi na mganga na mwalimu na nani na nani, basi chukua maji ama chukua chakula, alafu chakula kama kile ama maji kama yale uyasomee bismillahir rahmanir rahim mara 786, kisha umpe yule atakakupenda. Basi ukimpa atakupenda sana. Bali wengine ukichukua maji tukisoma bismillahir rahmanir rahim mara 50, ukimpa yule mtu atakupenda. Yaani ukitaka upendwe, lakini sio ufanye mwanamke si mke wako, una demu lako na mtoto lako la kike, una mwanamke wampenda, wataka uzina yeye akukubalia kupende, Kuna hao wanaosema siku hizi boyfriend, girlfriend. Ngoja nimfanyie bwana boyfriend, girlfriend. Utapata madhambi shekhe. Utakuwa umechukua Qur'ani, umetia katika shetani, umetia katika madhambi, haifai. Usifanyie kama ile yenyewe kwambia ukiwa wewe ni bwana harusi ukimwekea mke wako katika kichwa chake mkono wako ukasoma bismillahir rahmanir rahim inna anzalnahu mara tatu. Weka mkono na dua zake, Allahumma inna nas'aluka min khairiha wa khairi ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha. Ziko dua maalumu za kumsomea yule mke wako, lakini katika hizo pia soma inna anzalnahu fi lailatul qadri mara tatu na mkono wako katika kichwa chake, basi yule mwanamke atakupenda sana. Wewe ukiwa bwana harusi kioa, mweke mkono tu yule mwanamke, soma inna anzalnahu, atakupenda kwa kweli. Na watu siku zote watataka kupendwa, watu pigania kupendwa, na raha dunia ni kupendwa, na raha zaidi ni kupendwa unayempenda, na taabu zaidi ni kumpenda sio kupenda. Hakuna mateso makubwa kama umpende mtu na mtu hakupendi. Na kuna raha kama kupendwa. Ukipendwa, Waswahili wana msemo wao kwamba ama kweli apendaye apendwaye akajua hawachi kujisheua. Ule pendwa mtoto ujisheua. Na katika makosa makubwa yanayofanyika, mtu akiwa na rafiki ya mwanamke ampenda, huamsikiza, amnulia anachotaka, credit anataka, lakini akisha kumuoa hampi chochote. Sasa wewe ukiwa na girlfriend akwambia nataka credit ya 500 utamnulia, ya 1000 utamnulia, nataka 100 utamnulia, nataka simu ya ghali utamnulia, lakini ukishakumoa akamwambia nataka chumvi tu, ile chumvi, wewe mke wangu zidi chumvi, chumvi imenunua juzi, basi haimalizike chumvi. Akiomba credit shilingi 10 na 20, tambia wewe unatia hasara wewe shilingi 10, lakini yule mpenzi utamnulia credit ya 500, useme utia hasara, hukutia faida ule. Na kama hakuna utatafuta kokote. Ndio yule mmoja alikuwa na mwanamke ampenda sana, basi yule mwanamke alikuwa kistarehe kwake, atakacho humpa pesa, nguo, simu. Unajua tena wanawake shakujua mpenda, basi tena hukuzuzua, hukukamua, hukufanya kama ile nazi kukamua letui, taka hichi taka hichi taka hichi, na yeye ahlan wa sahlan mardhia. Hili ni ajabu, shetani ana nguvu. Hata akipiga simu utakia kate, bwana mbona ukata, nitakutumia credit upigie, watangazwa nayo siku kucha. Message mbona ujibishi? Lakini mke wako akipiga simu, hey, asemaje? Kada basi tosha. Haya message, haya ndio basi. Lakini yule ndio wasemaje tena, utamuita my heart, My heart, ruhi, ukamwita qalbi, habibati, na atakuita habibi, bosi wangu, boyfriend, girlfriend. Hata mtampa majina ya Kiarabu, majina ya Kizungu, majina ya Kihindi, yote utampa yeye. Mke wangu, utamwita kipenzi changu, roho yangu, moyo wangu, zote za zile za thamani utampa yeye. Na hata kwa za thamani yote. Lakini wengine maskini waume zao, baada ya kuita bosi wangu, mta boksi langu. Box maana mtia mzigo tu ndani. Sasa huyu mwanamke alipokuwa rafiki na mwanamume, yule mwanamume akamuhonga sana, lakini alipomuoa akahamuongi tena. Hampi tena zile pesa anazotaka. Na tuwahusia wavulana, mabarobaro, vijana wanaotaka kuoa, kwa hisani yenu mkitaka kuoa msifanye urafiki na wanawake. Peka posa au muoe. Mambo ya urafiki ndio huvunja ndoa, huwa hazina tamu, na mambo ya urafiki hufanya yule mwanamke akudharau. Kila alosubiana na mwanamke kabla ya kumuoa, wakioana yule mwanamke umdharau. Kila wewe utaka mwanamke akudharau, fanya urafiki naye. Umempenda, babake huko, mamake huko, wazazi wake, nenda kamposa. Lakini mambo ya urafiki, mambo ya message, nenda rudi, hizo toa mahaba. Kwa nini? Kwa sababu pale wewe wataka kumuoa mbembeleza. Na kisha kumuoa mbembeleza. Sasa yule mwanamke ashazoea kubembelezwa na wewe kabla hujamuoa, baada ya kuoa atakaombembeleze tena, na hilo kwako ni muhali, wastahilu alayhi ni muhali. Sasa shida tokea hapo. Sasa huyu akamwambia, mbona pale ulipotaka kunioa ulikuwa ukinibembeleza, ukiniliwaza, ukinipumbaza, ukinipa, ukifanya, mbona sasa? Akamwambia, sikiza bwana, samaki ushamshika, utatia tena ndoana nyingine na chambo kingine. Akamwambia, pale ilikuwa nimetupa mshipi, nimechupa ule mshipi wangu, nimetia na chambo. Chambo ni kile chakula kinachotiwa katika ule msumari wa ndoana. Wewe ukienda kuvua, unachukua mshipi, unachukua chakula unatia katika ile ndoana, unatupa ndani ya maji. Unachupa ndani ya maji pale. Baada ya kutia ndani ya maji, sasa unangoja samaki. Ule samaki akiumauma ama kidonadona, unaanza kubembeleza, Kidogo kidogo. Ukiona shashika fanya utamvuta. Yaani unataka kuhakikisha ashaingia katika ile ndoana, unamvuta. Kwa hiyo sema wewe pale sija kuoa ilikuwa ni kama samaki nikikuwinja na kuinja, ndio nimekupa chambo kile, nimekununulia simu, nimekununulia nguo, nimekupa credit. Lakini sasa ushakushika samaki, ushamshika, utamtupia tena chambo? Samaki ushamtia katika mfuko, ngoja tukue ndoana nitie chambo nimvute tena, basi nishakushika. Kaf ha ya ain sad. Hii ni sura ambayo kwamba kubwa sana, kumetumika kaf. Kaf ina siri zake, he ina siri zake, aini ina siri zake, ye ina siri zake, swadi ina siri zake. Nikisema siri ina faida. Nikupe mfano mdogo tu wa swadi. Wanazuoni wakwambia mwenye kuiandika ile swadi mara 90, ukaandika swadi mara 90, kisha ukaandika na lau anzalna mpaka mwisho wa sura, ukaandika na bismillahir rahmanir rahim mara 21, basi ni dawa ya kichwa. Mtu akisumbuliwa na kichwa aandike hivi, kichwa kitapoa. Kuna wengine wana maradhi ya kichwa, sio kichwa hulali, sio kichwa cha marungi na uraibu na bangi. Wewe maradhi ya kichwa shekhe, wewe mwana kichwa bila sababu, sio kichwa cha kuuma. Andika swadi mara 90. Kwa nini uandike mara 90 usiandike 99 wala 100? Kwa sababu ile swadi hesabu yake ni 90. Katika hesabu swadi ni 90. Kwa hivyo andika 90 katika mstari 9. Swadi, swadi, swadi. Ile swadi yenyewe ina siri, ile te ina siri. Kuanzia alifu mpaka ye naweza kukuelezea kila harfu moja na siri yake na faida yake, na kila harfu naweza kuelezea, zote zinaweza kuelezea. Hii ina siri kadhaa, ina faida kadhaa, namba yake ni kadhaa. Siri, faida, namba. Na ukifanya ikawa bila kuandika chochote, basi Allah paka hapa tutakoma, na bado hatujaingia katika kuitafsiri kaf haya sada, hatujaingia. Leo tumeeleza kitajwidi, kiqiraa, kimaani, kinamna ilivyokuja katika Qur'ani na kihisabu, kwa kuwa kaf haya sad ni 195, 195 ndio hisabu ya kaf haya sad. Allah rasul alam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalam ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz: qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Wamefaulu. Mwenyezi Mungu atuambia hakika hakuna shaka wamefaulu almu'minun. Alladhina ni wale ambao kwamba hum fi salatihim, wao katika swala zao, khashi'una ni wanyenyekevu. Swala kupata uhakika wa kufaulu ni kuwa mnyenyekevu. Qad aflaha, hakika wamefaulu almu'minun. Sifa kwanza ni waumini. Alladhina, sifa yenyewe wauminina, alladhina hum ni wale waumini ambao kwamba fi salatihim, katika swala zao. Mungu katika taukid ashataja qad aflaha almu'minuna khashiina fi salatihim, qad aflaha almu'minuna alladhina, kisha hum fi salatihim khashi'un, ndani ya swala yao nzima, fi swala yote wanatembea nayo, na wao wako ndani ya unyenyekevu. Na tukasema yataka unyenyekevu uanze kutoka ukiadhiniwa, wewe ni mnyenyekevu, ukumbuke mwito wa siku kubwa ya Kiyama. Uendelee nao unyenyekevu katika kuvaa nguo zako na kujisitiri kwako, ujue kwa kuwa wewe una aibu, una na madhambi, wataka uyasitiri kama unavyostiri ile aibu yako. Unapolekea kibla, ujue unamlekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukimlekea Mungu ni lazima umlekee Mungu kwa njia ya heshima na njia ya adabu. Ukisimama katika safu, kumbuka kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, yauma yaqumu nasu li rabbil alamin, siku atakapokusimama watu mbele wa Mola wa viumbe. Unapopiga takbir, unaposema Allahu Akbar, dhihirisha ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ni Mungu ni mkubwa, vitu bakia vyovyote sio kwa Mungu vitu vidogo, vitu vitwevu, ni vitu vinyonge, ni vitu dhaifu, ni vitu havina uwezo wote, ni vitu vyote vamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ile ndani ya moyo wako una itikadi ya ukubwa wa Mungu. Ukiona kitu kingine ni kikubwa kuliko Mungu au kitu kingine ni kikubwa kama Mungu, utakuwa wewe hapo una uongo katika takbiri yako. Utakuwa kama wale wanafiki waliokubali mtumi kuwa ni mtumi, lakini ni kwa ulimi, lakini nyoyo zao wakataa utumi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unapoleta dua ulistiftah, unaposema wajjahtu wajhiya, wamlekeza Mungu, ni wamlekeza Mungu kwa uso wako, kwa uso wa moyo wako. Ni kwa moyo wako ni ndio mlekeo, wamlekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kujua Mungu ndio muumba mbingu na muumba ardhi, na neema zote zilizokuwemo ndani ya mbingu na ardhi zinatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaposema hanifan muslima, unakubali kwa wewe ni Muislamu. Waislamu watasalimika na wewe na mkono wako, watasalimika na wewe na ulimi wako, na umekubali kwa ni Muislamu, watenda matendo ya Kiislamu. Unaposema ma ana minal mushrikin, ni kwa kuwa wewe utaswali na swala kama ile utakuwa mswali wamlekea Mwenyezi Mungu, swala isiyokuwa na ria, kwa sababu ria ni katika sampuli ya shirki ndogo ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaposema kwa inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, kwa kuwa hakika ile swala yako na ibada zako zote za hija na nyinginezo na uhai wako na kufa kwako kwa Mwenyezi Mungu, ni kwa kuwa wewe huna lako huna chako, wewe uko mbele ya Mwenyezi Mungu, umemwatia Mungu, kwa wewe ni Mungu na wewe ni wa Mungu na wewe ni kitu kiumbe cha Mungu na wewe ni mali ya Mungu, kwa kuwa Mungu ni umemwatia Mungu kila kitu wewe. Uhai wako mtegemea Mungu na kufa kwako mtegemea Mungu.
Na mahitaji yako yote wahitaji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaposema a'udhu billahi minashaitani arrajim, wanajilinda kwa Mwenyezi Mungu na shetani alolaaniwa, ni kwa manake wajilinda kwa Mwenyezi Mungu na shetani, kwa sababu shetani ni hasidi yako, shetani ni adui yako. Shetani kile kitendo unachokifanya wewe, yeye aliambiwa neno jambo moja katika kile unachokifanya wewe akikamshinda. Yeye aliambiwa msujudie Mwenyezi Mungu sajdatan wahida, sijda moja ikamshinda. Sasa akuonea wivu wewe kwa kuwa msujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kumlinda Mwenyezi Mungu akulinde, akuhami. Na haitakuwa ina maana mtu ajilinda na simba, ajilinda na mbwa, ajilinda na adui ataka kumuua, na yeye uko pale pale, najilinda, huendi mbele huendi nyuma. Si kweli. Wajilinda na shetani, lakini uko pale pale anapotaka shetani, shetani atakushika. Ni kwa maana yake wajilinda na shetani, ujiingize katika ngao na pango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili shetani asikupate na shetani asikufike. Na katika kusoma watu sampuli tatu. Kuna mtu ambaye kwamba auharakisha ulimi wake, asoma ulimi wake, lakini moyo wake umeghafilika. Na kuna mtu yuasoma lakini moyo wake uko hadhir, anafuatiliza kinachosoma. Na kuna mtu kabla hajasoma kile atakachokukisoma tayari moyo wake umehudhuria kabla kukisoma. Kwa hivyo yule mwenye kusoma na yeye moyo wake hauko, ule ni ghafil, ataingia katika alama za nifaq. Na ule mwenye kuwa yeye asoma na ulimi wake wasoma na moyo wake wahudhuria katika kisomo, yule aingia katika ashabu yamin, watu wa kulia, asoma na afahamu anachokisoma. Na ule mwingine ni mtu ambaye kwamba kabla hajasoma ule moyo ushafahamu, ule ulimi hujatamka, ule moyo umefahamu. Hizi ni hali tatu za ule umo ndani ya swala. Ndio pale tunapoambiwa inna salata tanha anil fahshai wal munkar, kwa sababu wengine waedheka ndani ya swala, ile swala ya waedhea, waifahamu ile swala ya waambia nini, na hudhihirikiwa na mambo ambayo kwamba hakuwa nayo, hakuyapata kabla ya swala. Wale mukarabun lisanuhum turjumanu yatba'u alqalb, wale mukarabuna ulimi wao wa tafsiri tu yaliomo ndani ya moyo. Innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ila lisanu ala alfuadi dalila, maneno ndio yaliomo ndani ya moyo, ulimi wajulisha tu moyo uko na nini, kilichomo moyoni kuelezwa na ulimi. Hao katika daraja ya watu watatu. Unaposema unaipoingia bismillahir rahmanir rahim, ni kwa kuwa wewe watabaruku na jina la Mwenyezi Mungu na wasoma kisomo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu waihudhurisha rehema Mwenyezi Mungu. Unaposema alhamdulillah, ni kwa kuwa wewe wamshukuru Mwenyezi Mungu ndani ya moyo wako, kwa kuwa waiona ile neema Mwenyezi Mungu ya uzima wako, waiona neema Mwenyezi Mungu ya kukuumba kwako, waiona neema Mwenyezi Mungu ya riziki yako, waiona neema Mwenyezi Mungu kukujalia wewe Muislamu neema kubwa kama hiyo, waona neema Mwenyezi Mungu kukuwafikia wewe uko ndani ya swala ukabahatika kuswali. Wenzako wangapi kama wewe washindwa kuswali? Na ndio sema alhamdulillahi rabbil alamin. Unaposema Arrahman Arrahim, wahudhurisha rahma Mwenyezi Mungu anapokuhurumia na sikitiko lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaposema Maliki Yaumiddin, wahudhurisha kituko na vishindo vya siku ya Kiyama, wahudhurisha ule ufalme wa Mwenyezi Mungu, wahudhurisha ile siku ya Mwenyezi Mungu atakusema limanil mulku al-yawma lillahi alwahidil qahhar. Unaposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ni unamwambia Mungu na kuabudu peke yako, kuonesha ukweli ndani ya moyo wako, kwa kuwa wewe la haula wala quwata illa billah, huna hila ya kufanya maasiya wala huna nguvu ya kufanya toa ila Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu ndo na kuabudu wewe peke yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uweza wako. Wa iyyaka nasta'in, na Mungu nakutaka msaada. Kwa mimi nakuabudu wewe Mungu. Kwa hivyo kila usemo mwambia Mungu na kuabudu wewe Mungu, lakini ndani ya ibada ya Mungu wawaza jambo lingine. Ndani ya ibada ya Mungu wafikiria mambo mengine.
Utakuwa wewe una urongo ndani ya swala. Ndio wanazuoni wanasema alhamdulillah, katika swala sisi hapa mahali kwa tusaidia sana sisi kutumia dhamiru jami, tusitumie dhamiru fardi. Kwa utasema iyyaka a'budu wa iyyaka asta'inu, tunakuwa ni warongo ndani ya swala. Kweli wewe muabudu Mungu, wamtegemea Mungu peke yake, wamnyenyekea Mungu peke yake, wamdhalilikia Mungu peke yake, wamtaka msaada Mungu peke yake. Lakini unapokuwa ni jamii, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tukuabudu wewe peke yako, tukuabudu wewe peke yako, tunataka msaada. Ule urongo hutoka, kwa sababu katika waumini pale wako kweli. Lakini lau haingelikuwa ni dhamiri ya jamii, ingekuwa utasema urongo ndani ya swala, na urongo ndani ya swala umekatazwa. Je, ndani ya swala unapomwambia Mwenyezi Mungu ihdina siratal almustaqim, na hapo ndio mahali pakubwa na ndio mahali pa dua, na hapo ndio kigawanyo cha swala, kwa sababu swala Mwenyezi Mungu asema nimegawanya sura Fatiha mara mbili, yangu na nimemganyia mja wangu. Kifika iyyaka na'budu ya Mungu, kifika iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, mpaka mwisho, hapo ni pa mja wake. Ndio Mungu asema, Mtume asema, Mwenyezi Mungu asema nimegawanya swala baina yangu mimi na mja wangu, nusu ya mja wangu na nusu ni yangu, na mja wangu ni kila alichokiomba nitampa, shamfanyia yangu. Unaposema alhamdulillah rabbil alamin, usema hamidani abdi, amenihimidi mja wangu, athna alayna, kanisifu. Nipasami Allahu liman hamida, baada ya Mungu amemsikia ule aliyomhimidi, ule aliyosema alhamdulillah katika al-i'tidal, wasema sami Allahu liman hamida, ule aliyosema alhamdulillah Mungu amemsikia, na ni mimi Mungu amenisikia. Unaposema Ar-Rahman Ar-Rahim, Mwenyezi Mungu husema amenijua kwa mimi ndio Rahman Ar-Rahim, amenisifu mja wangu. Unaposema Maliki Yawmiddin, asema majadani abdi, amenitukuza mimi mja wangu. Unaposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mja ataka msaada nitamsaidia. Unapomwambia Mungu ihdina siratal mustaqim, kwa kuwa wataka Mungu akuongoze njia iliyolingana, na hapo ndio mahali pataka ukweli. Wamwambia Mungu ataka kuongoze njia iliyolingana, nao ni njia iliyokuwa kubwa, na ndio lengo la kuswala. Mungu amekutia ndani ya swala ili uongoke njia iliyolingana, nao njia ya Uislamu, ufuate Uislamu. As-siratul mustaqim wenye kuambia ni al-Islam, ni kufuata Uislamu, ni kufuata dini, ndio as-siratul mustaqim. Njia hiyo imefuatwa na nani? Siratal ladhina an'amta alaihim, ni njia ya wale uliowaneemesha. Walioneemeshwa ni gani? Man yuti Allah wa rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Walioneemeshwa ni wale mitume, ni wale watu wa kweli, ni wale mashahidi, ni wale watu wema. Kisha Mungu akasema wa hasuna ulaika rafiqa, hakusema hasuna ulaika rufaqa, ametaja wengi, nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihina wa hasuna ulaika rufaqa, akatumia jamii kwa hasuna ulaika rafika. Ulaika rafika ni uzuri hiyo, ukumpata mmoja wapo kwa rafiki, kwa wewe ni katika salihina alhamdulillah, ukiwa wewe umebahatika katika shuhada alhamdulillah, ikiwa wewe mina siddiqina alhamdulillah, lakini hatuwezi kusema wewe ikiwa wewe katika al-anbiya. Tabarakallahu ma wahyun bimuktasab. Hii katika mafalasifa, mafilosofi ndio kwambia waweza wakafanya fanya mpaka ukawa mtume, lakini sisi tusema la, utumi hautumi. Kwa hiyo ukipata mmoja wapo wewe utakuwa umefaulu. Kwa hivyo muomba Mwenyezi Mungu akuongoze njia iliyolingana. Ndani ya swala mwanzo muomba Mungu, kisha ndani ya swala watawasali na Mwenyezi Mungu, ihdina sirata mustaqim. Kisha ndani ya swala wafuata watu, kwa Mungu akuongoze wewe, si akuongoze kivako, akuongoze njia ile ile ya mitumi na misidikina na mashuhadai na swalihin. Hakuna njia nyingine iliyokuwa nzuri zaidi ya hiyo. Mungu hawezi kukutolea njia nyingine, ni kwa maana hata nje ya swala wewe hakuna taa yako na uongozi wako isipokuwa ni hao hao annabiyina na siddiqina na shuhadai na salihina, ndio njia ya kufuatwa. Na ukisoma aya nyingine, kila ile sura ukisoma na ile aya ukisoma, basi uende na ule mujibu wa aya. Ikifika aya ya rahma uombe rahma, Ukifika aya ya adhabu ujilinde na adhabu. Ukifika aya ya mambo mazuri utukue bishara ya moyo wako. Ukifika aya ya mambo ya matisho uogope moyo wako. Uwe na hofu ndani ya swala, uwe na rajai ndani ya swala. Ukipata kitu kimekuamrisha ndani ya swala uwe tayari amri unayoifuata. Ukisomewa aya kukataza jambo kama ulikuwa walifanya nje ya swala, ukitoka ndani ya swala uwe ushakatazwa. Ndio kama inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Haya yampata ule mwenye kuhudhuria ndani ya swala moyo wake, yampata ule mwenye unyenyekevu ndani ya swala, ndio huwedheka na zile aya. Ule imamu akisoma amwedhea, ule imamu akisoma amsomea darasa, ule imamu akisoma amtolea khutba, ule imamu akisoma amkemea, ule imamu akisoma amwagiza, ule imamu akisoma amtisha, ule imamu akisoma ampa matarajio mema. Ndio kaambiwa kwa kuwa inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ndio tukaambiwa kad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ndani ya swala apata mambo mema, aedheka. Ndio wale salafu saleh, mfano Zurara ibn Abi Aufa aliposoma aya fa idha nukira fi naqur, siku itakapokupuziwa katika parapanda, khara maita, alianguka akafa hapo hapo ndani ya swala. Imemgonga ile aya, aona kiyama hicho kimesimama. Mimi na wewe pengine itakuwa yasomo aya fa idha nukira fi naqur, waangalia mtu andi anaopita. Fa idha nukira fi naqur, kuna mtu amevaa fulana ina maandishi, wasoma ile maandishi kitu gani kimeandikwa katika ile fulana. Yasomo aya pengine fa idha nukira fi naqur, mtu atoka kutawadha, wataka kujua wewe ingia kutawadha nani? Nani wewe waja sasa? Ah, jamaa mpewa kazi hiyo wewe kuandika wenye kuswali, kwani madrasa hapa skuli waandika na kuja na alochelewa. Nani angia sasa? Au mwingine waje inna Allaha ma'a sabirin, huko ataka kumwangalia, watamani uvunje swala mkaripie, mwambie wewe mbona tufanya fujo? Wale wenye kuswali kikweli kweli, huwa hata ule mtu akafanya fujo humsikii, hata atawadhaye humsikii, hata ule anayekuja ndio khushui humuoni, hata ule kwa kule tomwa. Lakini sisi kwa kukosa khushui utaona mtu ameswali, ameenda amefika mahali pakubwa, nao ni mahali pa sijida pale, amefika shilingi yake imemwanguka au 20 yake imemwanguka au 10 yake imemwanguka, basi hawezi kuendelea na swala mpaka ajue mkomo wa ile 20 yake itakoma wapi, ili baada ya swala ataipata wapi, na ili moyo wake upate itminan. Je, mahali iko salama shilingi 20 yangu au imeingia mahali ambapo kwamba itakuwa naizengea au imeingia mkononi mwa mtu mwingine? Watu salafu swali kina Rabiu ibn Khaytham alikuwa akiswali na farasi amefunga mbele yake, amemnunua kwa shilingi 70,000, 25,000 amemnunua farasi wa ghali. Kachukuliwa farasi, haoni kamwe kama kuna farasi afanya nini, ametuguliwa. Ule mwingine ni Urwa ibn Abdullah ibn Zubair katika Tabin, ilikuwa mguu wake una kensa, akataka kupewa muhaddaat, dawa za kama za ulevi, ile akata, akasema da, situmii hizo mimi, hata kama ni mgonjwa. Sasa atakuwaje? Sasa ngojeni nikifunga swala, nikianza kuendelea katika swala kateni mguu, mimi nikiswali usitambui tena kitu. Ikawa afanya operation kwa ndani ya swala, akakatwa mguu, katoa na mafuta zeti ile ya moto ili ile jeraha damu isiendelee kutoka, naye hana habari. Akishakuswali auliza, mshafanya kazi yenu? Hakutambua. Angalia khushui kiasi gani. Mimi na wewe tulikuwa mwana tungu ndani ya swala, uendelee kuswali mpaka umkomeshe ile tungu, ushike umuue, ndio swala ufanye nini? Uendelee. Mimi na wewe tukiswali ikiwa kuna nzi akununguna nunguna, basi swala itakuwa ina tabu, itakuwa wewe ni wewe au ni nzi, wamsuta ukimsuta ukirudi wamsuta. Lakini wale watu wema walikuwa namna gani? Mwingine Muslim bin Yasar alikuwa akiswali, kipia cha msikiti kimeanguka, robo ya msikiti imeanguka, ameporomoka, hana habari. Swali hana habari. Imam Ali Zain Abidin kwa swali, moto umeingia nyumbani kwake, kama moto umeingia, hana hasiki kamwe. Imam vipi kama kwa ndani katika ibada ya Mungu mimi nitamsikia wapi? Anga watu wa Mwenyezi Mungu. Huyu Rabi bin Khaytham alipoibiwa farasi yake akaambiwa, je, wewe hukumuona mwizi alikukuibia? Mfano mimi na wewe umeswali umeweka kiatu chako mbele kipia cha siku ya Idi, aje mwizi akutukulie na wamuona kweli, utamwacha kweli? Swala iko, viatu ndo hakuna tena. Swala iko, wakati wa swala bado. Akasema hata sikumuona kamwe.
Na lao ngalimuona yeye amenijepea farasi wangu na mimi nijepe swala yangu, kwangu swala ni bora kuliko farasi. Na Mtume aswa unasi saraka, Mtume asema mwizi muovu. Sema na utasema la, wezi waovu ni wezi wa kisauni wa mapanga. Mtume akamwambia aswa usarika, mwizi muovu ni alladhi yasriqu fi swala, ni yule ajepa katika swala. Ule ndio mwizi muovu. Ngala kulia, ngala kushoto, mara imamu hajarukuu ataka kurukuu yeye, imamu hajajitadili atakujitadili yeye, imamu hajasujudu atasujudu yeye, sijda mbio mbio, wa naqru fi sujudi kal ghurabi wa jalsatul iqa'i kal kilabi. Wadona utadhani ni kuku, hujui ni kurabu, hujui sujudu, hujui atona, hujui adona, hujui anwa maji, hujui arukuu, hujui afanya mazoezi, ajitadili, hujui ajikonyoa. Yuko ndani ya swala yeye lahi, sahi, ghafil, laib. Yuko ndani ya swala hana habari, yuwateza, yuwafanya hivi. Kwa hivyo katika khushui ndani ya swala, ukifika zile aya ndani ya kusoma, kila aya uipatie haki yake. Ndio Ibrahimu Nakhai katika mabwana wakubwa alikuwa kusoma aya kama takhadha Allahu min waladin wama kana ma'ahu min ilahi, Mungu hana mtoto. Wakristo wasema Mungu ana mtoto na Nabii Allah Isa, na Manaswara na Mayahudi wasema Mungu ana mtoto na ni Uzair. Basi huyu akaona haya kipunguza sauti, sema takhadha Allahu min waladin wama kana ma'ahu min ilahi. Ikakuona sauti sana, naona anamuonea haya Mungu. Mungu asingiziwa na mtoto, na mimi nipige kelele kwa Mungu asingiziwa na mtoto. Namuonea haya Mungu mimi kwa maneno. Hakuna Mungu mwingine. Akifika aya nyingine wazionea haya, wana haya ndani ya swala. Na usizunguke kulia na kushoto. Ndio maana ule moyo wako uwe wamlekea Mwenyezi Mungu. Mtume swalla sala aliona mtu wa swali na huku ashikashika ndevu zake, ateza na ndevu zake. Tunaona sasa sampuli mtu swali shikashika ndevu. Na siku nyingine tutafanya darasa kueleza masala ya ndevu. Kuna uzuri wa ndevu na kuna ubaya wa ndevu. Kuna wakati mwingine afadhali unyoe zile ndevu, maana kuna madhara mengi. Lakini kuna siku yake tutaeleza madhara ya ndevu. Karibu mambo 10 ni madhara katika ndevu. Ikiwa huwezi kujilinda nayo, ni afadhali unyoe kama sisi hivi. Utakuwa salama. Alimwona mtu wa swali atazateza na ndevu zake zile. Mtume swalla salam akasema, mahadha law khasha'a qalbuhu la khasha'at jawarihuhu. Huyu bwana lao ungekuwa moyo wake umetulia, angelikuwa na nafasi ya kushikashika ndevu. Tunaona sisi wengine waswali watengeneza ukosi, wengine waswali watengeneza hagali, mwingine aswali simu umepigwa akashika na simu akasema naye kidogo, alo mpige baadaye. Akati jamaa, lazima na swala sasa simu kutoka London haipigwi saa zote, hii ni nadira, ikija ukiacha ndio time. Mbona nimeangalia pale kwa hiyo jamaa wetu hawa Kenya ni mtu kumdai madeni, watu kuniomba hawa, ngelishika. Lakini bwana atakutuma kitu kwa Dahabshiil, atakutuma kitu kwa simu hii ni kushikwa tu, haivundi swala. Ndio utaona yataka tuwe ni wanyenyekevu ndani ya swala. Ndio Sayyidina Abubakar Siddiq alikuwa ndani ya swala akisimama kaannahu watad, tadhani kigingi kimepigwa, kile kiguzo kimepigwa mahali, hatetemeki. Sayyidina Abdullah ibn Zubair alipokuwa swali kaannahu ud, utadhani mti, utadhani mtende, hautikisiki. Wengine kwa kirukuu utadhani ni mti umejikunja umejibeta, mpaka utulia ndege juu ya mgongo wake, akahajui kama ni mtu ule aliotulia juu yake. Watu walikuwa namna gani walikuwa na khushui ndani ya swala. Na hili ndio ni ajabu, lakini mtu mbele ya mfalme, katika wafalme wa dunia aliokuwa mkali, aliokuwa na hasira, aliokuwa ogopa watu wamsikiza, lao wewe utakuwa pale mbele yake umesimama, hata akakuma nge utotikisika, kwa sababu uko mbele ya nani? Ya mfalme. Utajua baadaye kama kitu gani kilichokuuma. Je, wasimama mbele ya Mwenyezi Mungu alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin, alimwambia Mtume swalla sallam katika aya hii, alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin, Mungu ule ambaye kwamba yukuona wewe ukisimama, yukuona wewe mzunguko wako wa rukuu na sujudu, Mungu yule ambaye kwamba kuona wewe.
Ndio ile mlango wa ihsani tukaambiwa fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu, ndio khushu yote. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, wewe eka Mungu akuona, ushamaliza kazi wewe, khushu itakuja tu. Hizi ukisema sema Allah liman hamida, ujue wamshukuru Mwenyezi Mungu. Unapomba Mwenyezi Mungu bila samawati wa bila al-ardhi, ujue wewe kwa Mungu mbingu na ardhi. Unapokwenda chini sasa, unaposujudu, hapo ndio mahali pakubwa. Wasjud waqtarib, sujudu jikurubishe. Hapo ndipo sema Mtume akrabu ma yakunu al-abdu ila rabbih wa huwa sajid, mahali anapokuwa karibu zaidi mja na Mola wake ni pale unapoenda ndani ya sijida pale. Na uambie ikiwezekana basi hata kusiwe na zulia wala mkeka, kuwe na mchanga kavu, sababu Mtume hakuswali katika mchanga, Mtume hakuswali katika udongo. Hata mvua ilikuwa ikinyesha katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulikuwa ule udongo ukiambata katika japa lake la uso. Na pia ni kutaka kufuata yale ya Mtume, pia itabidi tuondoe mabusati na mazulia katika nini msikiti, uswali kwenye udongo na mvua inyeshe, ule udongo kuambate kito. Sasa Mtume atakujenga msikiti wake alikataa, sema arisha nikaarishi Musa, acha ni kibanda changu kibaki kama kibanda cha Musa. Basi mwambie ukiswali kwenye mtanga ukasujudu juu ya mtanga ndio udhalilifu mkubwa pale, maana ni unyenyekevu. Na Waarabu walikuwa kuna kitu kizito kwao kama kuweka uso katika mchini ya mtanga. Hata wengine wakataka kusilimu kwa sababu niweke uso wangu, bapa langu la uso katika ashraful a'dha, a'dhamul a'dha, nichukue uso niweke chini, niko tayari kusilimu, lakini hii ni sijida niondolewe. Kwa hivyo mahali pakubwa ni ule uso wako kuugagaze, ni utumwa hali ya juu kwa Mungu. Mimi ni mtumwa wako, nimerudi kwako na kunyenyekea, niko chini yako. Maana kwamba Mungu mimi ni mja wako, ni mtumwa wako, niko chini yako na kuangukia na tii. Na ukumbuke na utakumbuka kwa kule mtanga ndio asili yako, ndio wewe ule mtanga. Watokana na mtanga, waishi juu ya mtanga, wala zilizotengenezwa na mtanga, na mwisho wako utarudi kwenye mtanga, na mwisho wako utakuwa nawe ni mtanga. Na pengine si ajabu zile zitu tunaona zinatengenezwa zile mikoa, mabeseni, mitungi mingine, mimi na wewe tumekuwa tumekauka kwenye sehemu za udongo, zimekuja kufunguliwa, watu wametengeneza zungu kupikia chakula. Yamekwisha habari zako, habari ya chungu kimebakia, habari yako imeondoka. Ni hali ya binadamu, ni ghayat dhulli, ni mwisho wa udhalilifu na mwisho wa unyenyekevu. Na ukiinuka muombe Mwenyezi Mungu rahma, na ukifika katika tahiyatu imamkuzi mamkuu wa Mwenyezi Mungu kwa mamkuzi mazuri, idha huyitum bi tahiyatin fahayu bi ahsana minha au rudduha, ni kumrudisha Mungu kwa mamkuzi mazuri. Na unapompigia salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam wa itikadi Mtume uko pale, na salamu yamfikia Mtume kama tulivyoambiwa, na Mtume wa kusikia na Mtume wa kujibu, na mabwana wengine wema kina Abu Hasan Shadhuli na watu wengine walikuwa wakubwa, walikuwa wakisikia marudisho ya salamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawajibu. Unaposalimia waja wema, kupiga salamu, unajua unasalimia malaika na wasalimia watu wema. Na kila ukiswali, swali swalata muwaddi, kwa swali swalata muwaddi, swali swala ya mwenye kuaga. Maana kwa mimi ndio swala yangu ya mwisho, mimi ndio naiaga hii swala, sitopata tena swala nyingine. Swala ikija nyingine sio ile ile ikaikuwa ndio ishapita. Kwa ni swala ya mwenye kuaga, swala ya mwisho, sitoswali tena swala kama ile. Ndio hapo utakuwa wewe umetekeleza. Na inshallah ukitoka ndani ya swala kama alivyokuwa Yahya bin Wathab akiswali, uketi ukamwona na huzuni ndani ya swala, ogopa, je, imekubaliwa swala yangu? Baada ya khushui zote mabwana wema alikuwa akiogopa kukubaliwa. Hivyo hivyo Ibrahimu Nakhai akitoka baada ya swala uketi kama mgonjwa, hajui imekubaliwa haikukubaliwa, ndivyo kumekoseka, kwa sababu huwezi kufanya ibada vile anavyotaka mwenyewe Rabbul Alamin. Inshallah tutaeleza zile mambo ambayo kwamba yasababisha hudhurul qalbi au ile hudhurul qalbi, upate ile khushu'i ndani ya swala. Kuna mambo sita, mambo sita hayo ukiwa nayo utapata hudhurul qalbi, kuhudhuria ule moyo ndani ya swala. Tutaeleza mambo gani. Na jambo kubwa ambalo kwamba laharibu swala ni hubu dunia rasu kulli khati'ati. Tunasema kupenda dunia ndiyo msingi wa kila kosa. Kosa yote inatuharibia swala sisi ni kule kuipenda kwetu Dunia, lolote unalofikiria utaona la dunia, ima fikiria pesa zako, imefikiria kazi yako, imefikiria kibarua chako, imafikiria mke wako, imafikiria mtoto wako, imafikiria mpenzi wako kama ulivyoambiwa, imafikiria dunia sasa hiyo, imafikiria pato lako. Yote ni katika kutuharibia swala zetu, na inshallah tutaendelea kueleza masala kama hayo, na Mtume mwenyewe pia alitufundisha namna ya kutaka khushu'i ndani ya swala na hudhuru alqalbi, utafanya nini. Hayo inshallah itakuwa katika darasa lenye kufuatia. Wassalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa bi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika darsa zilizotangulia tulieleza namna gani wale ambao ni as-salafu salih, watu wema waliotangulia walikuwa hali namna gani katika Ramadhani, na katika Ramadhani yataka tufanye nini? Mwanzo watu wema katika ada zao kabla ya Ramadhani wa miezi 6 walikuwa wakiomba Mungu, Mungu awafikishe Ramadhani. Miezi 6, muda miezi 6 wanaomba Mungu, ya Rabbi tufikishe Ramadhani, tufikishe Ramadhani, ya Rabbi, kila siku. Ramadhani inapoingia wanafurahi sana kwa sababu watafanya ibada. Ramadhani ikiwa yamalizika utaona waanza kuhuzunika. Ramadhani ikimalizika waanza kuhuzunika, walia. Ndio wakaweka masala ya hizi khitami, ni takhdima za Qurani, wakaweka dua, wakaweka khutub, ambapo kama khutub zile ni za kuwarudisha wao kwa Mwenyezi Mungu, za kutaja maut, za kutaja sababu. Ndio ukaona wakatuwekea kutafsiri tabaraka dhul ula wal kibriya. Hii ndio wameweka sababu haya ni mashairi ambayo yawarudisha watu kwa Mwenyezi Mungu. Tabaraka dhul ula, kuna maneno makubwa makali kabisa. Kuna maneno ya maut, maneno ya qabr, maneno ya kiyama, maneno ya hisabu kwa Mwenyezi Mungu, maneno ya tabia mzuri, maneno ya mawaidha. Ndio kuna watu waisoma watafsiriwa tabaraka dhul ula, lakini watu siku hizi kuambia bwana tuletea mauti tu nyinyi, tuambieni maudhui mengine, lakini ndio watu warudisha. Salafu saleh baada ya Ramadhani miezi 6 hulia. Kwa miezi 6 hulia kwa sababu gani? Walia waomba Mwenyezi Mungu azitakabali saumu zao. Miezi 6 wanalia waomba Mwenyezi Mungu azitakabali saumu zao. Je, wako watu namna hiyo? Hao dhula rijal, hao ndo wanaume hao. Hao ndo minal mu'minina rijal. Angalia namna gani walie miezi 6 kuomba Mungu Ramadhani ifike. Ramadhani ikiondoka wanalia miezi 6 Mungu asitakabali somo zao. Je, watu kama hao Mungu hatotakabali somo zao? Atakabali tu bila shaka. Salafu swale watu wema walikuwa wakitanguliza sana katika mwezi wa Ramadhani kusoma Qur'ani. Wakisoma sana Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani kushinda ibada zote. Katika ibada zote, ibada wanayoweka mbele salafu swale ni kusoma Qur'ani. Ndio tumeona Sayyidina Uthmani alikuwa kila siku akimaliza mswahafu, Imamu Shafi kila siku akimaliza mswahafu miwili, Imamu Abu Hanifa kila siku akimaliza mswahafu miwili. Bali wengine wakionyesha ajabu, asubuhi mswahafu minne, usiku mswahafu minne, asubuhi mitatu, usiku mitatu. Watu wanasoma Qur'ani, washazoea ndimi zao, milimi yao kwa kusoma sana Qur'ani zimekuwa pesi. Wajua Qur'ani kila ukisoma sana huwa pesi kwa wewe.
Huwa laini, huwa nyororo. Kila Qur'ani ukitosoma ndio anza kutataa. Ndio watu wengine wakisoma juzu moja wasoma masaa mawili. Toba utapata thawabu. Lakini kuna wengine juzu moja utasikia wale 50 aya wakisoma kwa dakika 15, aya 50 dakika 15, na wengine 50 dakika 10. Kila mtu ana ule ulimi wake unapokuwa. Unajua ulimi ukiufanya exercise ndio unakuwa unazungumza. Hata mtu kama unaona mzito mzito akuzungumza, kigugumizi kigugumizi, mzungumzeni sana nyinyi. Mzungumzeni basi atatatuka ule ulimi wake. Azuri kingia Ramadhani akisema innama huwa tilawatul Qur'an wa it'amu ta'am. Asema Ramadhani ni kusoma Qur'ani na kulisha, kuwalisha watu vile vyakula. Kwa hiyo katika Ramadhani yataka muhimu sana tusome Qur'ani. Hiyo ndio kitu cha kwanza yataka sisi tuwe tutasoma Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani. Je, katika Ramadhani tufanye mambo gani? Katika Ramadhani kitu cha kwanza almubadaratu bilfitr, yani tukisha kuhakikisha kumeingia magharibi tufungue madhini. Hili ndio jambo la kwanza, la zalu nasu bikhairi ma ajalu fitra. Tuangalie ni wakati, maana kuna misikiti mingine huadhiniwa hata wakati haujafika. Lazima ule muadhin na ule imamu awe na tahqiqi ya nyakati, angalie saa yake iko sawa. Saa yako iko sawa na saa nyingine, sio saa yako iko sawa na saa yako wewe. Mwingine ile saa yake basi ukwambia hii ni saa yangu ni hivi hivi, za wengine iko sawa. Tusikize katika marodio, tuangalieni katika ma TV, tuulizeni watu wengine. Hizi saa zina tahdid muhaddad, lazima tuzichunge saa katika Ramadhani. Usifuate saa yako. Saa yako ina uhakika gani? Kwa saa yako ni thika, saa yako ni mwaminifu. Ndio hata nakumbuka Lamu wakati mmoja watu wakisoma hizbi, kuna bwana mmoja akahusoma uzikosa ugongea makosa hizbi, ugongea sio. Ule bwana alitafishika akasirika, akamwambia jamaa, msiniingilieni ili kara langu. Kwa hivyo kara langu nitasoma vile nitakavyo mimi. Ati kara lake asome takavyo. Basi alipomaliza yule mwalimu kiongozi akasema huyu amesoma kara lake, sasa wewe soma kara hilo hilo la Mungu, yeye mwache kara lake. Ndio tunaona watu wengine ukwambia bwana, hunu ni mlango wangu. Akaenda katika hadhara za Maulidi, mlango umeutunga wewe, mlango wa Al-Habshi, mlango wa Barzani, milango ya kutunga, tunga mlango wako. Milango ya ule aliyotunga Maulidi. Lakini sisi tumezoea haya mlango wangu, kama unasema usikie mtu timu yangu, utasikia wakili wangu kama ulivyoelezewa. Kwa hiyo sasa mwanzo ni tufungue mwadhini, tuhakikishe wakati. Na mwadhini pia si babaisho mwenye kuadhini. Wajua watu wanakubabaisha, adhini bwana, ukutukana sasa. Time zimefika, usisikize wao. Wewe angalia. Mwambie nyinyi mwasema time zimefika lakini wakati haujafika. Time zimefika lakini wakati haujafika. Hilo ndio la kwanza hilo. La pili, tufungue mwadhini kwa tende ziloiva ama zitende zetu za kawaida. Tende ama tende. Tukikosa basi tunywe maji. Maji pesa kufungua mwadhini. Zote ni muhimu kwa binadamu. Tende, maji. Tukikosa maji basi tuangalie kitu chochote cha tamu tule. Jambo la tatu ni dua. Tusomeni dua wakati wa kufungua mwadhini, kwa sababu wakati ule dua zajibishwa. Inna lisaimi inda fitri dawatan ma turadu. Wakati wa kufunga kuna dua hairudishwi, mpaka na Ibn Majah na Hakim. Ziko dua tumezitoa katika karatasi za kabla ya kufunga mwadhini na baada ya kufungua mwadhini. Ukistaka utazipata kabla ya mwadhini, ya adhim ya adhim anta ilahi alazim la ilaha ghairuka ighfir li dhanba alazim fa innahu la yaghfiru dhanba alazim illa alazim allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasat kulla shay an taghfira li dhunubi. Hiyo ndio kufungua mwadhini. Baada ya kufungua mwadhini, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa bika amantu wa laka aslamtu wa alayka tawakkaltu dhahaba al-dhama'u wabtallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah ya wasi al-fadli ighfir li ya wasi al-fadli ighfir li alhamdulillah alladhi anani fasumtu wa razaqani faaftartu Allahumma waffiqna lis-siyam wa ballighna fihi al-qiyam wa a'inna alayhi wan-nasu niyam wa adkhilna al-jannata bisalam. Hiyo ndio dua. Hizi dua zimepokewa, ni maathuri hizi. Kisha basi utienia kabisa pale. Ushafunga madhini tia na waitu sawma ghadi anada min yawmi fardh Ramadhan hadi sana fardhan alayha lillahi ta'ala alhamdulillah rabbil alamin. Hilo ndio jambo la tatu. Jambo la nne, ucheleweshe daku. Usile daku mapema.
Na ufanye pupa tasafa na fi suhuri baraka. Mtume asema kule ni daku, kula daku baraka. Daku lako liye la kuchelewa. Angalia, fungua mwadhini mapema, chelewa kula daku. Wewe daku lako yataka alalakali baada ya adhani ya kwanza ndio ule daku. Saa 10 kuendelea mbele, 10, 10 na robo mpaka 10 unusu, lakini usizidishe. Angalia na timetable na kalenda, usiokala daku na alfajiri imeingia. Tofauti ya mwisho wa daku na adhani ya alfajiri ni robo saa. Adhani ya pili ya alfajiri na mwisho wa daku robo saa. Yaani wewe ukome daku kisha dakika 15 ndio kuadhiniwa adhani ya pili. Tupo? Sio maana ule daku mpaka adhani ya pili, shekhe utakula asubuhi. Kabla ya kuadhiniwa adhani ya pili kwa robo saa, huwa wakati wa daku ushamalizika, sio mwanzo. Kula daku adhani ya kwanza uache dakika 15 kuadhiniwa adhani ya pili. Katika hizo dakika 15 hufai kula daku wakati utakuwa ushaingia, ndio mwisho. Kwa hivyo wengine ula daku mpaka adhani ya kwanza. Adhani ya kwanza sawa, ula daku mpaka adhani ya pili. Kabla ya adhani ya pili kwa dakika 15. Kabla ya adhani ya pili. Mfano kuadhiniwa saa 11 kamili, basi 11 kasrobo ushamaliza kula daku. Kuadhiniwa saa 11 na robo, wewe 11 kamili ushamaliza daku. Kuadhiniwa 11 unusu, 11 na robo ushamaliza daku. Yaani wacha peace, yani nafasi kidogo, dakika 15. Hizo dakika 15 hufai kula daku, hata maji ya kunywa useme hata kuna maji. Ndio yule mmoja akawa hula daku, akaa ameweka na maji, akitamaka time imekwisha. Mtoto akamwambia haya maji yako yake magharibi sasa ushachelewa. Time ishakwisha bwana. Kwa hiyo kila mji una timetable yao, kila mji una time zake. Usichukue time za Nairobi ukachukua bani. Ndio kuna wengine ati wanataka sunna wakachukua time za Maka na Madina atufungwa madhini kwa time za kule. Huku kwetu mpakana sehemu za Mombasa kule, sehemu za Kongowea, ati watu fungwa madhini kukiadhiniwa Maka na Madina. Basi akafungwa madhini 11 unusu, 11 na robo, 12. Jua liko shekhe, jua liko. Atikwambia kufuata Maka na Madina, sana kufuata huko. Hao hawana saumu kufuata sio tena, hao hao wanaofuata kufunga madhini, mbona tarawih kufuatia kwa swali 20 uswali 8? Basi kitu muhimu ni kuangalia wakati daku. Daku ni sunna. Mtume sema msiwacheni daku, suhuru akluhu baraka, kula daku ni baraka. Fala tadahu, msiwateni. Walau an yajra ahadukum jarata min ma'i. Mtume sema usiwateni daku hata kama utapiga tama la maji, utakuna maji mara moja, lakini uhakikishe umekula daku. Ndio Mtume akasema fa inna lillahi azza jalla wa malaikatahu yusalluna ala almutasahhirina, rawahu Ahmad. Mwenyezi Mungu na malaika wake wamuombea msamaha yule mwenye kula daku. Ukitaka msamaha Mungu na malaika, na ndio wakati wa kabuli, wakati wa daku na wakati wa kabuli. Wenyewe kwambia katika Ramadhani nyakati za kabuli sana ni nyakati tatu. Ndio hapo kuna kabuli. Wa kwanza ni wakati wa kufungua madhini, ambao kama sisi ndio huzifikiria tende na kaimati na bajia na juisi na kahawa na chai. Hapo ndio kuna kabuli. Wakati wa pili ni wakati wa daku, sababu ni wakati wa baraka. Wakati wa pili wakati wa daku ndio wakati wa baraka. Wakati wa tatu ni baada ya swala subhi. Wengine baada ya swala subhi ndio kimbia kulala, basi ndio wakati wa kabuli. Hizo nyakati tatu zipiganie katika kabuli. Kabla ya kufungua madhini kidogo, wakati wa daku na wakati baada ya swala alfajr. Kwa hivyo leo tumeeleza mambo matano ambayo yanahitaji ya mtu mwenye kufunga. Jambo la kwanza, akihakikisha mwadhini umeadhiniwa magharibi na msikiti ambao kama ni thika, basi sio msikiti yote. Adhani si kufunga mwadhini. Katika zitabu zote za fiqh hakuna kitabu hata kimoja kimeandikwa kufungua mwadhini ni kuadhiniwa magharibi, hakuna. Imeandikwa ni kufika wakati wa magharibi, si kuadhiniwa magharibi. Wakati ni mbali na kuadhiniwa mbali. Wengine huadhini kabla ya wakati. Jambo la pili, ufungue mwadhini kwa tende ziloiva ama tende za kawaida ama maji ama kitu cha tamu. Jambo la tatu ni usome dua wakati wa kufungua mwadhini. Jambo la nne, ucheleweshe daku na ule daku. Wala sio wengine asipokula daku afunge. Asikula daku utafunga vipi? Si shurutu somi si daku, si shurutu. Ile daku ni sunna. Waweza usile ukafunga, lakini daku usikose. Na ukitaka daku mzuri upate maziwa, Pate ndizi, pate tende, hizi vitu ambao kwamba zinasuia, sio kama mwingine daku lao mpaka wale wali mweupe na maziwa ya lala, na nyama ya kukanga na mboga, na naleka hizo bwana. Hizo nimewekwa na Waswahili tu hizo, lakini si lazima, haziko. Kama ule mwingine alimwambia nitakafanya dua, akampa sharuti kufanya dua, lazima utinde mbuzi, upike wali mweupe na maziwa lala, toba kitu cheupe kina kabuli na nyama. Tena akamwambia na juisi pia, fanya juisi ya mango. Haje mbona pesa juisi ya mango, Hufungamana wapi na dua? Hadi juisi ya maembe. Sijui kabuli gani juisi ya maembe. Basi Mwenyezi Mungu amjalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una sana, wallahu rasulu a'lam.